Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lakini hali za maisha ni mbaya, sio kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua hivyo, bali ni kwa sababu ya ufisadi na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi.
Amina.
Mafinga oye! Leo nilikuwa natazama tovuti ya Wizara ya Kilimo, nikawa natazama Wizara ya Kilimo inafanya jambo gani kuhusu mahindi yanayozalishwa katika wilaya hii, yanayozalishwa katika mkoa wa Iringa na maeneo mbalimbali nchini. Nikakuta taarifa inasema hivi, niseme siseme? Kwamba jirani zetu wa Zambia wamepata tatizo la ukame, kwa hiyo wanakuwa na uhaba wa chakula mkubwa mwaka huu. Serikali ya Zambia imekuja kwa serikali ya Tanzania kuomba iuziwe mahindi tani 650,000. Mahindi hayo yatoke kwa wakulima wa Tanzania. Tunaelewana?
Ndio.
Serikali ya Zambia ikakubaliwa ombi lake, wakakubaliana tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu, serikali kupitia wakala wa ghala la taifa NFRA imeingia mkataba na serikali ya Zambia kwa ajili ya kuwauzia tani hizo 650,000 za mahindi. Kwa watu wa Mafinga, kwa watu wa Iringa, kwa watu wa Mbeya, kwa watu wa Njombe, Rukwa na mikoa yote nchini inayolima mahindi, hii ilipaswa kuwa ni fursa kwenu ya kujiongezea kipato. Uongo kweli?
Ndio.
Lakini cha kusikitisha, Zambia wapo tayari kununua tani 650,000 kwa shilingi bilioni 650. Kimahesabu ni sawasawa na kila kilo moja watainunua kwa shilingi 1,000. Tunaelewana?
Ndio.
Lakini cha kusikitisha, waziri wa kilimo Hussein Bashe ametoa taarifa kwamba watanunua kila kilo moja ya mahindi kutoka kwa wewe mwananchi kwa shilingi 500.
500 wanakupiga.
Sio, mnanielewa? Wakishanunua kwenu kwa shilingi 500, wanakwenda kuuza kwa shilingi 1,000 kwa watu wa Zambia. Yaani ninyi mlizani mmechagua serikali, mmeiweka madarakani, kumbe mmechagua madalali wa kupiga cha juu mahindi yenu. Sasa imebaki miezi miwili, miezi mitatu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ajenda ya kwanza, ninawaomba watu wa Mafinga, ninawaomba watu wa Iringa, achaneni na chama kinachochezea jasho lenu. Peoples, peoples. Chadema tungekuwa madarakani, Chadema tukiingia madarakani, hatutafanya biashara serikalini. Kama imekuja fursa ya kuuza mahindi bei ile ile wanaonunulia wa Zambia, ulipaswa upate shilingi 1,000 katika kilo moja. Kwa bei hiyo, gunia moja la mahindi lenye kilo 100 unaenda kuliuza kwa shilingi 50,000 badala ya shilingi 100,000. 50,000 yote inapigwa na serikali. Nimesema hali zenu ni mbaya kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Peoples, sera ya Chadema tunaamini katika kujenga uchumi wa soko huria, mwananchi apate uhuru wa kuuza kwa faida badala ya kunyonywa. Sera ya Chadema sio serikali kufanya biashara, sio serikali kufanya udalali wa mazao ya mwananchi. Sera ya Chadema ni kumwezesha mwananchi auze kwa faida, aongeze kipato chake, apate pesa nyingi, aweze kununua mbolea, pembejeo, alime zaidi, tuondoe umasikini. Lakini wenzetu wanafanya biashara na jasho lenu, wanafanya biashara na nguvu zenu. Ni lazima Wakatae CCM. Peoples, peoples. La pili, wakati nakuja hapa leo nimemkumbuka mtu anaitwa Edwin Mtei. Kwa msiomjua Mtei, huyu alikuwa muasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini pia Mtei ndiye aliyekuwa waziri wa fedha wakati wa serikali ya Mwalimu Nyerere. Wakati anahojiwa na chombo kimoja cha habari, wakamuuliza, Mzee Mtei, wewe umefanya kazi na Mwalimu kwa miaka mingi, pamoja na kwamba ulianzisha Chadema, lakini unamjua Mwalimu Nyerere, unamuelezeaje Nyerere? Mzee Mtei akasema, Mwalimu alikuwa kiongozi mzuri sana, aliwapenda na kuwajali watu wake, aliwapenda na kuwajali Watanzania. Jambo moja ninalomkumbuka Nyerere, mwaka 1968, Mtei anasema pengo kati ya matajiri na masikini lilikuwa kubwa sana. Watu wachache walikuwa na mapesa, halafu watu wengi walikuwa na hali mbaya ya maisha kama mlivyo ninyi leo. Mwalimu Nyerere, kwa sababu aliwapenda Tanzania, aliamua kupunguza mshahara wake. Wakati ule mwaka 68 mshahara wa Rais Nyerere ulikuwa ni shilingi 5,000 kwa mwezi. Akaamua kupunguza 10% ya mshahara wake ili fedha nyingi zaidi ije kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi, kwa ajili ya kupunguza makali ya maisha ya wananchi. Mtei na yeye aliyekuwa gavana wa Benki Kuu pia, na yeye mshahara wake ulikuwa ni shilingi 5,000. Akaamua kufuata nyayo za Nyerere, akapunguza mshahara wake. Nyerere akaamua viongozi wote wa serikali akawapunguzia mishahara yao, akapata pesa nyingi zikashushwa kwa wananchi. Ndugu zangu, CCM ya Nyerere haipo tena. CCM ya Nyerere iliyowajali wananchi, CCM ya Nyerere aliyediriki kupunguza mshahara wake, kupunguza mshahara wa viongozi ili wasaidie wananchi, haipo tena. CCM ile iliwajali wananchi. CCM ya wakulima na wafanyakazi haipo tena. Leo tuna CCM ya wapigaji, tuna CCM ya walanguzi, tuna CCM ya wapiga dili. Lazima tuachane nayo. Mwaka jana CCM hii isiyojali wananchi imepitisha zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya kununua magari makubwa ya kutembelea viongozi mashangingi. Huku chini hali ya afya ni mbaya, vituo vya afya havitoshi, madawa hakuna, hospitalini ni shida. Wanatenga bilioni 500 kununua magari. Peoples, mwaka huu wameona kama haitoshi, wametenga tena zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya kununua magari hayo hayo. Mwaka jana wametenga, mwaka huu wametenga. CCM hii haijali nini? Haijali wananchi. Bilioni 500, bilioni 800 za mwaka jana, za mwaka huu zingeshushwa hapa Mafinga, zingeweza kutumika kama ruzuku ya kushusha bei ya mbolea. Mkalima bila kuingia gharama kubwa, mkauza, mkatengeneza faida, tukaondoa umasikini. Fedha yenu inateketezwa na wakubwa huko juu. Tunaposema siasa ni maisha, ni maisha kwa sababu siasa inaamua kodi yako ifanye nini. Uongozi mbaya wa CCM umeamua kodi za wananchi zitumike kununulia magari badala ya kuwawezesha mfanye kilimo chenu cha urahisi, mtengeneze faida. Achaneni na wapiga dili, tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Peoples, peoples. Leo nilikuwa natazama takwimu za afya mkoa wenu wa Iringa. Kuna jambo la kusikitisha sana, sijui niseme, sijui niwaache. Niseme niwaache. Mkoa wa Iringa ndio mkoa unaoongoza kwa kuwa na watoto wengi wenye udumavu. 56% ya watoto wanaozaliwa na kulelewa mkoa wa Iringa Mbovu za afya. Katika kila watoto 100 wa hapa Iringa, watoto 56 wamedumaa. Sasa ndugu wananchi, udumavu wa akili, udumavu wa watoto ni tatizo, ni janga kubwa, ni janga la kitaifa, na kwa hapa Iringa ni janga kubwa zaidi, kwa sababu mtoto aliyedumaa uwezo wake, ukuaji wake unakuwa duni, lakini mbaya zaidi uwezo wake wa kiakili unakuwa finyu. Kwa sababu ya sera mbovu za CCM, leo Iringa tunakuza idadi ya watu ambao wanaenda kuwa ni nguvu kazi isiyokuwa na uwezo wa kitosha wa kiakili kuendesha uchumi na maendeleo ya nchi yao. Ni jambo la hatari sana. Lakini pesa za kufanya yote haya zinateketezwa juu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kufanya mabadiliko. Peoples, nimalizie. Wengi mnajihusisha na kilimo, sio? Lakini mitaji ya pembejeo hakuna, sio? Huko nyuma alikuja mtaalamu mmoja kutoka Peru, anaitwa Profesa Hernando de Soto. Sawa sawa? Akafanya utafiti katika nchi hii, akagundua kwamba ardhi ya Tanzania, mashamba na viwanja pamoja na nyumba yakipimwa mkapata hati, mnaweza kukopesheka, mnaweza kutengeneza pesa mkaendesha shughuli zenu za uchumi. Profesa yule wa Peru aliwahi kusema thamani ya utajiri wa ardhi ya Tanzania ukiithaminisha kama fedha ni sawasawa na dola bilioni 29 za Kimarekani ambazo ni sawa na trilioni 74 za Kitanzania. Kama hii ardhi itatumika vizuri, kama mkulima mashamba yake yatapimwa, atapewa hati, ardhi yake itakuwa na nini? Na thamani. Ardhi yote hii ikifanyiwa mchakato huo, thamani yake ni sawa na shilingi trilioni 74 za Kitanzania. Sasa juzi wamepitisha bajeti. Bajeti ile jumla ni ya trilioni 49 tu. Peoples. Kwa hiyo kama wakulima mtawezeshwa kuthaminisha ardhi zenu, mnaweza kujikomboa kupitia ardhi zenu. Lakini serikali ya CCM haiwajali. Badala ya kuwapimia maeneo yenu, myamiliki kwa hati miliki, hata akija mwekezaji muweze kuingia ubia, wao wamegeuka kuwa madalali wa kuuza ardhi zenu. Anakuja mwekezaji, mnaondolewa kienyeji. Sasa ardhi yenu haiwanufaishi. Peoples. Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji utakaofanyika mwezi wa 10 mwaka huu ni uchaguzi baina ya CCM isiyowajali na Chadema inayowajali. Tunaomba mtuunge mkono, tunaomba mkajiandikishe katika daftari la wakazi ili muweze kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwaondoe wenye viti wa vijiji na vitongoji wasiosoma mapato na matumizi. Tuwaondoe wenye viti wa mitaa wasiosoma mapato na matumizi. Tuwaondoe wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa wanaotoza 10% mnapouziana viwanja na mashamba na nyumba kinyume cha sheria. Ni unyonyaji mtupu. Toa hawa wapiga dili, weka Chadema madarakani. Asalamu alaykum. Peoples, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.